Mkaguzi wa mbegu kanda ya Nyanda za Juu Kusini TOSC na ofisa kilimo kutoka taasisi ya TAHA wakitoa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wakulima kuzalisha miche bora yenye kukidhi mahitaji ya soko la dunia. Wamesema serikali imeona changamoto kubwa inayowakabili wakulima katika miche kwa sababu wanatumia fedha nyingi kununua miche inayokufa kabla ya kuanza kuzaa, huku mingine ikichelewa kuanza kuzaa.
Sheria inawataka kila mmoja atambuliwe, apate mafunzo na atambuliwe. Yule asiyetambuliwa, tunaamini hiyo miche yake kama hatujaikagua na akauza, huyo atakuwa anafanya njia za panya, na sheria inamtaka asifanye vile na atawajibika kwa mujibu wa sheria. Na kwa kuorodhesha machache, tuna maparachichi, tuna hiyo karangamiti, tuna matofaa, tuna chai, tuna michikichi. Hiyo ni baadhi tu ya mazao kati ya hayo 13 ambayo yameingia kwenye viwango.
Si pia parachichi tu, ni vitalu vyote. TAHA tuko Tanzania mikoa 26, lakini mkoa wa Njombe umekuwa kinara wa uzalishaji wa parachichi Tanzania takriban miaka 10 sasa. Lakini TOSC kwa kushirikiana na serikali na kushirikiana na TAHA wakaona kwamba ni lini Tanzania au wazalishaji watapata ithibati. Kama umesikia hivi karibuni ni kwamba yamefunguliwa masoko ya China, yamefunguliwa masoko ya India na masoko ya Ulaya. TAHA imekuwa ikishirikiana na serikali.
Awali akifungua mafunzo, ofisa kilimo wa mkoa wa Njombe Wilson Joel amesema serikali imeamua kuingilia kati suala la uzalishaji wa miche na kwamba iko mbioni kusaini sheria ambayo itatumika kuadhibu wakiukwaji.
Zimeanza. Lazima watu wote watakaokuwa wanazalisha miche lazima wote wawe wamesajiliwa, kwa sababu kama watakuwa hawajasajiliwa hii zoezi itakuwa haina maana. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi hili hapo maana yake issue ya kufuatilia utafanyika na utaratibu utatengenezwa, lakini wakati huo pia sheria inapofikia kwenye ile hatua ya
Baadhi ya wakulima waliopatiwa mafunzo ya uzalishaji bora wa miche na uendeshaji wa kilimo wamesema wanaamini utaratibu wa sasa unakwenda kufanya mapinduzi ya kilimo nchini, kwani walikuwa wakihujumiwa na wazalishaji wa miche.
Sana, kwani kumekuwa kuna changamoto kutokana na uzalishaji wa miche kiholela. Mfano, kuna baadhi ya miche watu wanaweza kununua miche, lakini mwisho wa siku ile miti inaenda kufa au kutokuwa na muda mrefu katika mashamba, ni kutokana na kukosekana kwa utaalamu.
Tumepewa elimu na tunaendelea kuwaelimisha wenzetu na wakulima ambao hawaelewi kwamba wanapotaka kuwekeza kwamba wanawekeza mche ambao kwa bora ambao umethibitishwa na TOSC.
Miche inachelewa katika uzalishaji na hatimaye unakuja kuona malengo uliyoyapanga juu ya hiyo miche hayafanikiwi kwa sababu miche ile ina athari kubwa.
Kwa mafunzo haya yatatusaidia namna ya kupata ubora wa miche.